Ya ndugu zangu waandishi wa habari, ninayeongea nanyi ni Kamishna wa Polisi Awadhi Haji, kamishna wa operesheni na mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Tupo hapa katika eneo hili la kijiji cha Bendera Mbili maarufu kwa Mdoe, kwenye ukaguzi wa tukio la ajali ya magari mawili yaliyogongana jana usiku majira ya saa 2 za usiku tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Ajali hii kama nilivyosema imehusisha magari mawili, gari aina ya Toyota Coaster ambayo ilikuwa ikitokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam pamoja na gari kubwa la mizigo lilikuwa linatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Na katika tukio hili la ajali imepelekea vifo vya watu wapatao 14 ambao wote walifariki papo. Katika hao 14 wawili ni madereva, dereva wa Coaster, Toyota Coaster pamoja na dereva wa hilo gari jingine lori, ambao nao ni miongoni mwa hao waliofariki dunia. Kwa hiyo waliobakia 12 walikuwa ni abiria katika basi hiyo Coaster. Majeruhi wako 7 na katika hao 7 wawili hali zao sio nzuri sana. Chanzo cha ajali hii kinaonyesha kwamba ni uzembe wa dereva wa gari hili lori ambaye alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Alipofika eneo hili hakuwa makini, hakuwa na tahadhari zote, na alianza kuovertake au kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuwa na tahadhari ya kuzingatia watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni uzembe wa dereva wa hilo lori ambaye alikuwa anayapita magari ya mbele yake bila tahadhari. Lakini eneo hili pia ni eneo ambalo lina kona. Dereva huyo alipaswa azingatie hili. Lakini licha ya kona, pia katika eneo hili kuna michoro ya barabarani ambayo inakataza dereva yeyote kuyapita magari yaliyo mbele yake kutokana na uhatarishi wa eneo hili na sehemu hii. Sasa dereva huyo kwa uzembe wake hakuzingatia hayo, na matokeo yake kuhama leni yake na kwenda leni ya upande wa kulia na kwenda kugongana uso kwa uso na Toyota hiyo Coaster na kusababisha madhara hayo niliyoyaeleza.
Mimi naitwa Dr. Mkungu Daniel, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Kama tunavyofahamu kwamba jana usiku tulipata taarifa ya ajali mbaya iliyohusisha lori na basi aina Coaster, ambapo tulipokea majeruhi jumla 8 na miili 14. Majeruhi walipatiwa huduma, tulipatia majeruhi 8, wakati wanaopatiwa huduma tulimpoteza mmoja, kwa kuongeza idadi ya maiti kuwa 15. Lakini pia tulikuwa na majeruhi mmoja ambaye pia alikuwa anapatiwa huduma kituo cha Fulwe, ambaye pia naye alikuja, ndo kufanya jumla ya majeruhi kuwa 8, sababu wakati tunatoa taarifa usiku tulikuwa na majeruhi 7 tu. Mpaka asubuhi ya leo ndani ya wodi zetu majeruhi ambao wapo ni 7, kati yao 5 ni wanaume na wawili ni wanawake. Kwa taarifa ya asubuhi nimepita mwenyewe na kuona kila mmoja, wote hawajambo, viashiria vyao vya uhai viko stable, wanaendelea vizuri, wote wanajifahamu, wana maumivu madogo madogo, wengi wao wana mivunjiko. Daktari bingwa wa upasuaji mifupa amekwisha kuwaona, na wengi wao kwenye utaratibu wa matibabu ambayo yatahusisha upasuaji, wengine watahusishwa kufungwa na kuhifadhiwa kwa muda na hivyo, lakini wako kwenye utaratibu wa matibabu. Na kwa assessment ya haraka haraka tangu jana mpaka leo asubuhi, tunaamini hali zao zitaendelea vizuri. Yule mmoja tuliyempoteza alikuwa akipelekwa theater, alikuwa amepata crush injury ya miguu pamoja na tumbo, na wakati anaingizwa theater alibadilika, moyo wake ukaacha kupiga. Kwa hiyo tukaendelea kupambana kujaribu kurudisha, lakini jitihada zile hazikufanikiwa. Alikuwa ni mtoto wa miaka 8, kwa hiyo alifariki. Kufanya jumla ya maiti tulizozipokea kuwa 15.
Kati ya miili 15 ambayo iko ndani ya mochwari yetu, miili mitano mpaka sasa imekwisha kutambuliwa na yote ni ya wanaume. Miili 10 haijatambuliwa. Kati ya miili 10 ambayo haijatambuliwa, miili 7 ni ya wanawake na miili 3 ni ya wanaume. Utaratibu wa kiserikali ni kwamba tutakaa na hii miili kwa muda wa siku 14 tukiwa tumehifadhi katika hospitali yetu. Ndugu wote ambao wanahisi ndugu zao inawezekana walikuwa kwenye Coaster, labda umauti umewakuta, tunawakaribisha. Tulitoa namba zetu jana, lakini tunawakaribisha katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Morogoro. Tutawapa ushirikiano mkubwa waweze kuwatambua ndugu zao. Wale ambao watakuwa hawajatambuliwa kwa siku 14, basi serikali itafanya utaratibu wa kuhifadhi miili ile kama hakutakuwa na mashauri yote yanayohusisha masuala ya kimahakama. Na hii ndiyo taarifa yetu ya asubuhi ya leo. Mpaka sasa kwa kweli hatuna majeruhi yoyote ambayo tumempeleka rufaa sehemu nyingine kwa sababu ya hali zao na uwezo wa hospitali. Tunaona kwamba tunaweza tukawahudumia hapa bila shida yoyote. Hakuna majeruhi labda anahitaji kufunguliwa kichwa, sababu ya vipimo vinaonyesha kwamba wote wako sawa, na changamoto kubwa ni mivunjiko tu ya miguu, labda na wengine kwenye nyonga kidogo, lakini mivunjiko yao kwenye nyonga pia sio mibaya ambayo inahitaji labda super specialized care. Kwa hii ndio taarifa yetu ya asubuhi ya leo. Asante.